Matumaini yangu ubuheri wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu katika Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni katika kipengele cha Jahara, tukijadili masuala mbalimbali yahusuyo jamii pamoja na siasa na mambo mengine ikiwemo uchumi. Mimi naitwa Goban Malia, tuambatane pamoja kuanzia hivi sasa hadi tamati. Na leo nipo na Daktari Daniel Mashilingi ambaye ni mbobezi wa masuala ya afya na jamii pia, tukizungumzia kuhusiana na ugonjwa wa UTI. Dokta, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mwandishi.
Naam, watu wengi wanasikia UTI, wengine wanaumwa UTI, hawajui UTI.
Ndio. Okay.
Nadhani leo sasa mtazamaji atapata kujua kinagaubaga wanasema kuhusiana na ugonjwa huo.
Yeah, kuhusu habari ya UTI.
Ndio, nikukaribishe.
Okay, asante sana.
Ndio, tuanzie hapa tujue maana ya UTI ni nini. Na wengi wanajua UTI lakini hawajui kirefu cha UTI ni nini.
Neno UTI.
Ndio.
Mara nyingi watu wanatamka nimeambiwa nina UTI, lakini urefu pana nini maana ya UTI, wanabaki njia panda.
Lakini hajui. Ni kweli.
Okay, basi niseme tu mimi kama jinsi mwandishi ulivyosema, mimi naitwa Tabibu Daniel Mashilingi.
Ndio.
Ni mtaalamu wa mahusiano ya afya na maradhi. Maana ukisema mahusiano, watu wengi wanafikiri ni neno ambalo pengine kwenye mahusiano labda tuseme ya kisiasa au masuala ya kindoa, lakini tujue kwamba yapo mahusiano yanayohusu afya na maradhi, kwamba ni lazima ujue kwamba kwa nini tunakufika mahali ulikuwa mzima unakuwa na maradhi, maana yake kuna mahusiano fulani.
Ndio.
Lakini nirudi kwenye swali lako.
Ndio.
Umesema kidogo nitoe ufafanuzi kuhusu urefu wa neno UTI.
UTI.
UTI ni lugha ya wenzetu, ni lugha ya kigeni huwa tunasema, ambayo U maana yake huwa ni urine, urinary, wanaita urinary, lakini T huwa inawakilisha neno tract, alafu I inamaanisha neno infection. Kwa hiyo kitaalamu tunaita ni urinary tract infection, kwamba ni maambukizi, ni huwa ni inahusu bakteria, kwamba kuna bakteria ambao sasa huwa tunasema wana kawaida na maisha yao huwa ni wanapatikana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na maisha yao huwa ni huko.
Ndio.
Sasa tunasema wanapohama kutoka kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kuingia kwenye mfumo wa mkojo, na ndo maana ya lile neno sasa la kwanza linaitwa urinary.
Urinary.
Yes, urinary maana yake ni mfumo wa mkojo, tunaita urinary system. Sasa tafsiri yake sasa ya neno UTI kwamba ni maambukizi ya bakteria kutoka katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kuingia katika mfumo wa mkojo.
Ndio.
Nadhani umenielewa vizuri mwandishi, na bila shaka ninaamini hata wasikilizaji wetu watakuwa wamenielewa vizuri kabisa kwa hilo.
Nakupata vizuri. Kuna mtu nimekutana naye hata asubuhi ya leo, mmoja ya watazamaji wetu akawa ananiuliza kwamba UTI inawapata wanawake peke yao au hadi wanaume?
Yes. Okay. Ndiyo. Okay.
Kuna wengi wanapata mkanganyiko kuhusiana na
Wanashindwa kuelewa kwamba hii UTI iko kwa wamama tu au ipo na kwa wababa pia, kwa wanawake na kwa wanaume kwa lugha nyingine.
Ndio.
Niseme tu kwamba UTI inawapata watu wote.
Ndio.
UTI inawapata watu wote, lakini huwa tunaangalia tu kwamba mzani kidogo unakuwa unakinzana kwamba wanawake ndo wanakuwa wako very affected zaidi wanaume, kwamba wanawake wao ni rahisi kuambukizwa kuliko wanaume. Lakini labda niongezee hoja ya pili kwamba wenzetu wanawake wanawahi sana kuziona zile symptoms, kwa maana ya dalili, kuliko wenzetu wanaume, na ndio maana wanaume kitaalamu sisi tunaita wao ni carrier, kwamba ni wao wanabeba, halafu baada ya hapo wakishamwambukiza mwanamke sasa inakuwa ni rahisi sana kwa mwanamke zile dalili kuonekana au yale madhara kuonekana. Kwa hiyo in short ni kwamba mwanaume anaambukizwa UTI na mwanamke anaambukizwa UTI kama kawaida.
Dalili za UTI ni zipi? Kwa sababu hapa kidogo watu wengi wanashindwa kuelewa. Mtu anapoona dalili gani aweze kufahamu kwamba hapa sasa UTI inakaribia au huenda imekwisha komaa kabisa?
Kwenye upande wa dalili, ndugu mwandishi na msikilizaji wetu, hapa ninaomba tu kidogo tutege sikio kidogo, kwa sababu kwenye dalili panachanganya. Panachanganya kwa namna gani? UTI mtu anapoambukizwa huwa ina tabia ya kumove kwanza, tujue hilo kwamba Inatembea kutoka stage ya kwanza tunaita primary stage, lakini pia huwa tunaita kuna middle stage, halafu pili huwa tunaita kuna upper stage, na ndio maana wanaita kwa lugha nyingine kwamba UTI iko ya aina tatu, kwamba kuna UTI ya kawaida, ya kati na ya juu. Sasa hata dalili zake sasa zinatofautiana, kwamba mtu mwenye dalili ya kawaida ataona nini, mtu mwenye UTI ya kati atajisikiaje, na mtu mwenye UTI ya juu naye atajisikiaje. Kwa maana gani nasema UTI ya kawaida, ya kati na ya juu? Kwamba katika system au katika mfumo wa mkojo, mfumo wa mkojo una pati tatu muhimu au pati nne muhimu.
Ndio.
Pati ya kwanza huwa tunazungumzia figo, maana figo nayo inahusika 90% au 100% kwenye uchakataji au kwenye uchujaji wa mkojo. Lakini baada ya hapo kuna kitu kinaitwa kibofu cha mkojo. Kibofu cha mkojo ni sehemu ambapo mkojo unapochujwa kutoka kwenye figo, baada ya hapo unakuja kukusanywa kwenye kibofu cha mkojo. Halafu baada ya hapo sasa kuna mirija ambayo inatoa sasa huo mkojo, na hii mirija, kuna mrija unaotoka kwenye figo kuja kwenye kibofu, na kuna mrija unaotoka kwenye kibofu kutolea mkojo.
Ndio.
Sasa dalili zinaanza kutofautiana. Tunajaribu kuangalia mtu mwenye dalili za kwenye figo kwamba UTI yake sasa imetembea hadi imefika kwenye kibofu cha mkojo.
Ndio.
Huyu dalili zake zikoje? Na hapa sasa, ndugu wasikilizaji wetu, naomba tu mnisikilize kwa makini, kwa sababu unaweza ukawa unahangaika, unaambiwa una UTI, una UTI, lakini ukashindwa kuzitofautisha dalili zake. Mfano, mtu ambaye ana dalili ambazo tayari zipo kwamba UTI wapo kwenye figo, dalili zake za kwanza zinazoweza kuonekana ni nini? Mfano, mtu unapomkuta amepimwa UTI lakini ana dalili za kutapika, huyo tunasema kitaalamu kwamba huyu ana probability au ana uwezekano mkubwa kabisa kwamba UTI yake ni ya juu, kwamba huyu UTI yake inacheza kwenye figo. Hawa mwisho wa siku ndo wanaambiwa wana UTI sugu.
Kwa hiyo UTI inaweza kusababisha kutapika pia.
Yes, UTI hizo ni moja ya dalili, na dalili hizo zinatokana na sababu kwamba UTI yake imekuwa ya juu kidogo.
Ndio.
Lakini pili, kuna mtu ambaye anahisi tuseme kutetemeka, yani anaingiwa na homa ambayo mpaka inampelekea kutetemeka. Huyu tayari tunasema kwamba ana UTI ya juu. Lakini pili, tunasema huyu mtu anaweza kuwa na tuseme na tatizo pengine labda la anasema nasikia kizunguzungu, yani tuseme kuwa na blindness, yani haoni vizuri, anahisi kupoteza kuona vizuri. Hawa wote tunasema ni wale ambao UTI yao ya juu. Lakini tunamwangalia pia kwenye hizi dalili kwa mtu ambaye UTI yake pengine bado ipo kwenye level ya kibofu cha mkojo. Mtu ambaye UTI yake ipo kwenye level ya mkojo, ni dalili zipi ambazo anaziona mara kwa mara? Dalili kubwa sana ambayo huwa inajitokeza ni ile ya kwamba anakuwa anakojoa mara, anahisi kukojoa mara kwa mara.
Kwa mara.
Lakini pili, anapata maumivu chini ya kitovu, yani tunasema kwenye lugha ya Kiswahili pale huwa tunaita kwenye mfupa wa kitovu, tunaita ni mfupa wa kitovu. Unajua kitovu ni kama ni kimrija fulani ambacho kina kitaalamu tunakiita ni kama mfupa wa kitovu. Anakuwa anasikia maumivu ya mara kwa mara, haijalishi ni mwanamke au ni mwanaume, anaweza kuyapata hayo maumivu.
Hiyo iko kote kote.
Hii iko kote kote kwa mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Lakini dalili zingine ambazo anazipata mtu mwenye UTI ambayo bado ipo kwenye level ya kibofu cha mkojo ni mkojo kuwa tuseme kwamba unakuwa na nini, tuseme unabadili color, yes, una change color. Alafu pili unakuwa na harufu. Unaona mkojo ule unakuwa una harufu, akikojoa ule mkojo wake anausikia kabisa una harufu, na ndio maana unaweza kukuta mtu analalamika, maana mimi siku hizi yani kila nikienda kukojoa naona mkojo wangu yani siuelewi, si yani ninywe maji mengi, ninywe maji kidogo, lakini still the same. Unaona?
Daktari, kuna tofauti au kuna mahusiano gani kati ya UTI na tezi dume? Hapa kidogo especially, yani hususan wanaume wanapata shida kidogo kuelewa uhusiano kati ya tezi dume pamoja na UTI.
No. Na UTI. Okay. Ni kweli ni jambo ambalo Kwanza usipompata mtaalamu vizuri, kwa sababu ni matatizo ambayo tunasema yanashabihiana au yanapatikana kwenye the same structure, kwamba yanapatikana katika mfumo mmoja.
Ndio.
Kwa maana gani? Kwamba niseme tu kulingana na swali lako kwamba kuna utofauti kati ya UTI na tezi dume.
Na tezi dume.
Utofauti wake ni upi? Tezi dume hii huwa tunasema ni haihusiani na urine. Tezi dume ni uvimbe ambayo huwa tunasema ni kuvimba kwa sisi tunaita pipe. Kiswahili chake wanasema
Tuseme ni mrija wa usafirishaji.
ni mrija unaotumika kusafirisha mbegu, sio mkojo, kwa sababu tezi dume ipo kwenye system ya reproductive system, kwamba ipo kwenye mfumo ambao unatumika kwa ajili ya utoaji wa mbegu kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke. Sasa huwa hakuna relationship sana au hakuna mahusiano sana kati ya bakteria wa UTI na tezi dume, lakini dalili zinakuja kidogo zinaweza zikapelekea kufanana, kwa sababu tezi dume inapotokea huwa ina utamaduni aidha ya kupushi kibofu cha mkojo. Sasa kinapopushiwa kile kibofu cha mkojo kinaweza kikaleta maumivu yenye dalili sawasawa na maumivu ya mtu mwenye tatizo la UTI. Ndio hapo sasa mtu anaweza akabaki kwenye UTI, kumbe ameshakuwa na tatizo jingine.
La tezi.
Na ndio maana huwa tunasema unapoziona dalili kama hizo ni vizuri kuwaona wataalamu. Ukishawaona wataalamu hao ndo wanaweza kuzibaini, kwa sababu zipo dalili zingine naweza nikakuuliza. Kwa maana nikikuuliza unapata mkojo wenye unaobadilika, unaweza ukaniambia hapana. Okay. Unakojoa mkojo wenye damu, unaweza ukaniambia hapana. Naweza nikadetermine kwamba huyu mtu kama hizi dalili zote za UTI hazipo, vipi huyu? Tuangalie upande wa pili, huenda akawa na shida ya tezi dume. Na nadhani umeelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri daktari.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, tupo na Dr. Daniel Mashilingi tukizungumza kuhusiana na ugonjwa wa UTI, na moja ya mambo ambayo amezungumza, ametujuza ya kwamba ugonjwa wa UTI unaweza ukawa na dalili za kutapika pia. Unapaswa kufahamu hivyo, lakini kuna mahusiano makubwa kati ya UTI na ugonjwa wa tezi dume, japo sio sana, lakini kwa nafasi yake. Daktari, kuna watoto ambao wanapata UTI?
Niweze nikasema katika tafiti ni kwamba UTI inaweza ikampata mtoto hata kama awe amezaliwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mazingira mawili. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba UTI inaambukizwa kupitia mifumo ya ukojoaji au mfumo wa mkojo.
Ndio.
Sasa binadamu kama binadamu huwa anazaliwa akiwa amekamilika structure yake. Sasa ikiwa mama atajifungua akiwa na maambukizi ya UTI, pia hapo huwa tunasema kuna uwezekano pia wa kumwambukiza mtoto mdogo UTI. Kwa hiyo kumbe short ni kwamba UTI inaweza kumpata mtu yoyote, haijalishi umri alionao.
Nakuuliza hili kwa sababu kuna mmoja wa watazamaji pia aliniuliza kwamba yeye ana mtoto wa miaka takriban 4 na akienda kupimwa anaambiwa kwamba ana UTI.
Yes. Yes. Nini? Yes. Okay.
Sasa mtoto ni wa kike.
Ni wa kike.
Kwa hiyo ndio maana nikakuuliza watoto pia wana uwezo wa kupata UTI, kwa sababu tumeshakwisha zoea kwamba UTI inawapata sana watu wazima.
Watu wazima, yes. Na ndo kama nilivyosema ndugu mwandishi kwamba UTI inaweza kumpata hata kama wewe ni mtoto mdogo, kwa sababu aidha yawezekana wakati wa na hili huwa tunashauri sana wamama wanapowafanyia usafi watoto, wanapowaogesha watoto wawe makini, kwa sababu unakuta labda mtoto kajisaidia haja kubwa, halafu mama from nowhere anapoenda kumuogesha pale anashindwa kutake care kwamba nimuogeshe katika mazingira gani. Unamuogesha mtoto au unamtawaza mtoto, wanasema kwa lugha nzuri kwamba unamtawaza kutoka nyuma kwenda mbele. Je, akiwa wa kike unafikiri atasalimika hapo mwandishi? Ni lazima hapo asisalimike, lazima ataambukizwa UTI.
Hawezi kusema.
Kwa sababu kama nilivyosema, bakteria wa UTI ni bakteria ambao makazi na maisha yao ni katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa unapomtawaza ni lazima uangalie unamtawaza kuelekea wapi. Ukimtawaza kutoka nyuma kuja mbele, ndio maana watoto wa kike wanakuwa ni rahisi sana kuambukizwa UTI kwa mfumo huo.
Kuna baadhi ya wanaume ambao wanaogopa UTI ya kwamba huenda inapoteza nguvu za kiume. Lakini huenda pia kuna wanawake ambao wanaogopa UTI kwamba Inaweza kuharibia mfumo wao wa uzazi. Madhara ya UTI hasa kwa jinsia zote mbili ni yapi?
Madhara ni mengi. Madhara ni mengi kwa sababu kama tulivyojaribu kuzungumza hapo nyuma kidogo kwamba tumesema UTI inaenda hadi stage kubwa, kwamba inaenda hadi kwenye figo. Sasa bakteria wa UTI wakishafika kwenye figo, tunasema huyo mtu yupo kwenye risk life, kwamba maisha yake yako hatarini. Sasa yanapokuwa hatarini, maana yake yapo hatari kwenye mazingira yoyote, kwenye uhai wake, kwenye, sijui nitumie lugha gani nzuri, kwamba kwenye mfumo wake wa shughuli zinginezo. Kwa mfano kwamba kama huwa anaolalamika kwamba UTI inaweza ikapunguza nguvu za kiume, ni kweli, kwa sababu ile ni organ. Tunaposema kidney au nini figo ni organ ambayo inafanya kazi kubwa mwilini. Sasa inapopata udhaifu, maana yake inapelekea kuleta udhaifu mwingine mwilini ambao ni pamoja na reproductive system, kwamba hata mfumo wa uzalishaji sasa lazima utashuka, hautakuwa kwenye level inayotakiwa.
Ndio.
Na ndio maana huwa tunasema mtu anapobainika na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni lazima kwanza awaone wataalamu. Anapowaona wataalamu watajaribu kuangalia kwanza ni kitu gani ambacho kimepelekea uwe na hili tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo, unajua mwandishi, watu wengi huwa tunasema kwamba watu wengi wanaangalia upungufu wa nguvu za kiume, lakini hawaangalii ni kitu gani kinachoweza kupelekea kuwa na upungufu wa nguvu za nini?
Ndio.
Za nguvu za kiume.
Za kiume.
Kwa sababu nguvu za kiume si kitu ambacho kinakuwa operated na kitu kimoja. No, ile ni system organization, kwamba ni mfumo ambao una organize kwenye mwili, kwamba lazima hiki kiwe safi, kiwe sawa, na hiki lazima kiwe sawa, na hiki lazima kiwe sawa, ili kusudi vikiperform together, yani vikifanya kazi kwa pamoja, hapo ndivyo vinaweza kuleta matokeo mazuri. Wengi sana ambao huwa wanatufikia na ambao sisi huwa tunajaribu kuzungumza nao, huwa tunajaribu kuwashauri mambo mengi kwamba ili waweze kufikia kuondokana na hilo tatizo, ni lazima wahakikishe mfumo wao wa uzazi na mfumo wao wa kimwili kijumla uwe uko salama. Nadhani nimekujibu.
Tunatibu vipi UTI? Kwa sababu kuna watu wengi ambao hususan wanawake wanasema ya kwamba kusafisha choo, kuwa na choo kisafi ni kutibu UTI, kutokupata UTI.
Yes.
Lakini kuna wengine ambao wanasema ya kwamba unaweza kuwa na choo kisafi lakini bado ukapata UTI.
Safi. Ukapata UTI.
Tunatibu vipi UTI katika jinsia zote mbili?
Okay. Labda tu nianzie kwanza kwenye usafi.
Ndio.
Umezungumzia usafi kwamba watu wengi sana wanawekeza nguvu zao kuhakikisha mandhari yao yako safi. Kusafisha mandhari peke yake sio solution ya kutibu UTI au kuondoa UTI.
Bado haitoshi.
Bado haitoshi. Kwa sababu tumejaribu kutoa mfano mtoto mdogo kwamba unapoenda kumuogesha yule, unaweza ukaenda kumuogeshea kwenye mandhari safi kabisa ambayo wewe umeyasafisha, umeandaa, yamekuwa safi kabisa, lakini akapata UTI.
Ndio.
Kwa nini? Ni kwa sababu huna elimu kuhusu UTI yanapatikana wapi. Kwa sababu hata pale kwenye zile sink zetu, kwenye bathroom zetu, yani tunapeleka sisi wenyewe wale UTI. Baada ya kuwaacha pale sasa, kama mtu sio msafi, baada ya hapo kama akija mtu mwingine ambaye hana uelewa juu ya uchafu ulioko pale, ndo ataambukizwa UTI. Lakini je, vipi kuhusu wewe mwenyewe jinsi unavyojicontrol, unauelewa gani kuhusu UTI? Ndio hapo tukasema kwamba kwa mfano mtu unamkuta tu anakimbia, akifika kula anatoa haja yake, akishamaliza hajui kinachoendelea, halafu baada ya hapo anajihamishia UTI mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunasema ili uweze kwanza kuepukana na UTI lazima uzingatie mambo makuu mawili. Kwanza ni usafi kwenye eneo lako, lakini pili usafi wako wewe mwenyewe ujitofautishe. Ndio maana tukasema wanaume wanakuwa hawako attractive sana kwenye kuambukizwa UTI kuliko wanawake, kwa sababu sisi, nadhani unaelewa mifumo yetu ilivyo. Sio rahisi kusema kwamba hata nitapitisha huko alafu baada ya hapo tena nitajiambukiza huko, sio rahisi. Lakini kwa wenzetu inakuwa ni rahisi kulingana na mazingira yao, ni rafiki katika kupata infection. Kwa hiyo ni lazima tuuelewe haya mambo mawili.
Kwanza usafi, lakini pia namna wewe mwenyewe unavyojisafisha. Hilo ndio jambo la kwanza.
Daktari, muda wetu si rafiki sana, lakini kwa kumalizia maswali yangu mawili tu kwako.
Okay, sasa. Yes.
La kwanza ni tuangazie kuhusu swala la vyakula. Kuna vyakula ambavyo vinasababisha magonjwa haya, hususan ugonjwa la UTI?
Hapana.
Hakuna.
Hakuna ugonjwa, hakuna
Lakini vipo ambavyo vinasababisha kuweza kujikinga na UTI?
Vipo vyakula ambavyo vinaweza kusaidia kujikinga na UTI, na ndio maana watu tunasema jaribu kutumia vyakula vyenye viinilishe. Kwa mfano, huwa tunashauri watu wenye changamoto za UTI ya mara kwa mara, jaribu kutumia vyakula ambavyo vinakuwa aidha na vitamini C, vinaweza kukusaidia. Tumia matunda, unaweza ukaangalia matunda, yapo matunda ya aina nyingi yenye jamii ya UTI ya vitamini C unaweza ukatumia, lakini pia ipo mimea tiba.
Ndio. Ndio.
Unajua tukizungumza swala la mimea tiba, watu wengi huwa hawaelewi kwa sababu wanafikiri mimea tiba ni jambo dogo sana, lakini mimea tiba ndo asili ya mambo yote ya matibabu. Ndio asili ya mambo yote ya matibabu.
Ya matibabu.
Kwa hiyo ndio maana tunasema ipo mimea tiba anaweza akatumia, yapo matunda anaweza kutumia, lakini pia ni vizuri kuwaona madaktari. Kama unaona hii tatizo linakurudia rudia, waone madaktari. Vituo vya afya viko vingi. Karibu sana.
Ushauri wako kwa jamii sasa, nini hasa sasa kifanyike? Waendelee kusafisha vyoo, waendelee kufanya nini ili kuendelea kujikinga na UTI? Ushauri wako kwao ni nini?
Ushauri wangu mimi mwandishi kwa jamii, huwa kwanza napenda sana kusisitiza mambo matatu muhimu.
Ndio.
Jambo la kwanza ni usafi, kwamba ni lazima uwe mtu ambaye unazingatia usafi wa mazingira yako, kwa sababu usipozingatia usafi ni rahisi sana kuambukizwa, yawezekana familia yote mkaanza kulia UTI. Hilo ni moja. Lakini pili, kupata elimu sahihi kuhusu tatizo la UTI. Kama jinsi nilivyoeleza, ni lazima uelewe kwanza UTI ni kitu cha aina gani na kinapatikana wapi na kinawezaje kuhama, transmission yake ikoje, kwamba kinawezaje kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kujiambukiza. Hilo ndio jambo la pili muhimu sana ambalo mtu anapaswa kulizingatia. Lakini jambo la tatu ni lazima ukiona hizi dalili ambazo tumezizungumza hapa mwandishi, ni lazima uchukue hatua madhubuti, aidha kufika kituo cha afya au kuwasiliana na wataalamu kama hivi sisi, na sisi tunapatikana kwa sababu tupo Tanzania, tuna
Wakitaka sasa kukupata daktari, kuna mtazamaji ambaye anatamani kukupata ili uweze kumpa ushauri zaidi, anakupata vipi?
ya kunipata ile. Okay, ninapatikana kwanza Tanzania, napatikana Dar es Salaam pia. Namba yangu ni, naweza kunipata kwa namba zetu, tuna namba ya 07 19 700 703 na nyingine ya Airtel ambayo ni 07 88 700 703.
Ndio. Ndio.
Ni namba ambazo zinapatikana muda wote, anaweza ukapiga simu huko tukakupa ushauri, unaweza ukatuma message pia tutakujibu, tutakupa ushauri, lakini pia tunaweza kukupa maelekezo zaidi kuhusu tatizo la UTI.
Daktari Daniel Mashilingi, mimi nakushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tunafika tamati kwa sasa.
Okay, nashukuru sana mwandishi, nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante. Mtazamaji wa Mlimani TV, alikuwa ni Dr. Daniel Mashilingi tukizungumza kuhusiana na ugonjwa wa UTI. Tumesikia mengi ikiwemo ya kwamba usafi wa choo peke yake hautoshi. Usafi wako wa mwili pia unakusaidia kujikinga na ugonjwa huu wa UTI. Niseme tu ya kwamba usalama wa afya yako upo pia kwako wewe mwenyewe. Nikusihi endelea kutazama vipindi vinavyofuata. Mimi naitwa Goban Malian, hadi wakati mwingine. Waswahili wanasema ya kwamba mbio za sakafuni huishia ukingoni. Asante na kwaheri.